Lengo moja tu la kuboresha swala zima la usajili na usimamizi wa mifugo ya serikali. Ule usanii uliokuwepo kuanzia sasa sitarajii, hata mimi kama mkuu wa division sitarajii kusikia au kuona mara popote. Na tutakapoona ametokea tunajua kwamba mtu anafanya kusudi, na Waswahili wanasema kusudi mwenzie basi. Kwa mwe tayari kuface the consequences kama mtakwenda kinyume na taratibu.
Ninao wajibu mkubwa sana kwa jeshi la magereza.
Maafisa, askari na watumishi wote wa Jeshi la Magereza wanampongeza Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuteuliwa kwake kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Ni dhahiri kutokana na nia, uwezo na utashi alionao Kamishna Jenerali Nyamka atamsaidia Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kurekebisha tabia za wafungwa ili kukidhi matarajio ya jamii ya Tanzania ambao wangependa kuona wafungwa wanapoachiliwa kutoka magerezani wanakuwa raia wema.
Ndugu zetu wanaohukumiwa kufungwa, wafungwa, lakini tunaweza kuwapa jina la wanafunzi kwa sababu shughuli kubwa ya magereza pamoja na adhabu, lakini kurekebisha kama ni tabia, lakini kurekebisha watu. Kwa shughuli mnazojipanga nazo, wakishirikishwa kikamilifu, inakwenda kuwapa uzoefu na kwenda kuwapa taaluma, wakitoka waende wakajitegemee. Haitaeleweka kama mfungwa anatoka hana la kufanya, kama wale tuliozoea kuwaona wakati wa msamaha. Mfungwa anasamehewa leo, nje hana la kufanya, hana pa kukaa, familia inamkana, anaamua kwenda tena kuiba kwa makusudi au kufanya jambo ambalo ataonekana anafanya, akamatwe arudishwe tena jela. Huo sio mwendo mzuri. Mwendo mzuri ni wanafunzi hawa wanapotoka kwenda kuweza kujitegemea kutokana na taaluma na ujuzi ambao watakuwa wanapata wakiwa ndani.
Si tu mteule huyu atamsaidia Mheshimiwa Rais katika nyanja ya urekebishaji, bali pia ataliwezesha Jeshi la Magereza kutumia rasilimali zake kamilifu ili kupunguza utegemezi kwa serikali kama sio kuondoa kabisa.
Swala la uzalishaji mali haliepukiki, lakini hapa ndipo napotaka niungane na Mheshimiwa Waziri kwamba tuna rasilimali nyingi ndani ya majeshi yetu, lakini hatuzitumii ipasavyo, hazitumiki kikamilifu. Na hazitumiki kikamilifu kwa sababu hatuna uwezo wa kuzitumia. Sasa kama tutajipanga vizuri, kila jeshi likawa na shirika lake la uchumi. Jeshi kwa mfano wana JKT, lakini wanaweza wakawa na special purpose vehicle, chombo kingine cha kuangalia uchumi wa jeshi lao. Labda polisi hivyo hivyo, na wenyewe wana shirika lao. Magereza mna shirika lenu la magereza. Mashirika haya yakapewa wataalamu wanaoweza kuendesha kibiashara, wakasimamia biashara za majeshi yao, wakawa ndio trust za majeshi yao, wakaingia mikataba na private sector, wakaweza kuendesha biashara kwa niaba ya majeshi yao. Na zoezi hili hatulianzi sisi, huko ulimwenguni yanafanyika na yapo, na majeshi yanapata fedha zao kupitia mtindo kama huo. Kwa niwatake viongozi wa majeshi yetu kwenda kujifunza kwa wenzetu duniani, wanafanya vipi, wanajipanga vipi mpaka majeshi yanazalisha miradi mikubwa bila kuacha kazi zao za msingi.
Hata hivyo, kufanikiwa kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, ambaye kabla ya uteuzi wake alikuwa kaimu kamishna wa magereza huduma za urekebu, kutategemea zaidi mshikamano, upendo na ushirikiano kutoka kwa maafisa, askari na watumishi wote wa Jeshi la Magereza nchi nzima. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Naagiza kwa niaba ya Kamishna Jenerali Jeshi la Magereza nchini Kwa vituo vyote kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais.